Kwa hiyo tulisema unapozungumza kuhusu geçmiş zaman unazungumzia wakati uliopita. Kwa Kituruki wakati uliopita unaitwa geçmiş zaman, sawa eh? Geçmiş zaman. Geçmiş maana yake geç ni late, sawa eh? Kwa hiyo mish kilichotokea, kwa hiyo kilichotokea nyuma ndio tunasema geçmiş, sawa eh? Geçmiş zaman ni wakati uliopita, wakati uliopita, past tense mnasema kwa Kiingereza, wakati uliopita. Sisi tunasoma kwa Kiswahili Kituruki, wakati uliopita, uliopita. Huu uliopita timilifu ni wakati uliopita, lakini timilifu. Nyakati zilizopita kwa Kituruki ziko aina hizi mbili. Nyakati zilizopita kwa Kituruki ziko aina mbili. Kuna hii geçmiş zaman, wakati uliopita lakini timilifu, yani ulipita, tendo lilifanyika, liliisha. Alafu kuna wakati uliopita unaitwa geniş zaman. Huo ni wakati uliopita lakini endelevu, umepita lakini endelevu, yani kitu ambacho huaga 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 huaga, yani unaweza kukizungumzia kwa wakati uliopita. Mimi nilikuwaga hodari sana, sawa eh? Nilikuwaga hodari sana kwenye haya mambo. Kwa hiyo wakati nilikuwaga hodari sana kwenye haya mambo, maana yake hicho unachokifanya sasa hivi zamani kilikuwa ndo moto hot, si ndo maana yake? Huo ni wakati uliopita endelevu, kwa ni ulikuwa zamani vikali, lakini sasa hivi umepungua makali. Tuachane na hayo, tuko kwenye wakati uliopita. Wakati uliopita unaishi vipi? Wakati uliopita unaungwa kwa viambishi kama tulivyokuambia, aga iliyoungwa, agglutinative, aglu, kugandisha gandisha. Kituruki ni lugha ya kugandisha gandisha, inatolewa huku, inatolewa huku, herufi inatolewa huku, neno ikiunganishwa ndio linatoa maana. Waturuki hawana neno wenyewe direct linalotoa maana kamilifu bila vipande vipande. Kwa hiyo mfumo wa kuunga sentensi kwa kutumia geçmiş zaman ili uongee swala ambalo lilifanyika na liliisha. Kwa mfano, nilimuona mtu, sawa eh? Nilimuona, manake ulimuona, ulimuona na iliisha, sawa eh? Kwa hiyo ni kitendo kilichopita. Nilienda, maana yake ulishaenda hiyo sehemu, kilipita hicho kitendo, unakizungumza sasa hivi kwa sababu kilishafanyika. Ndio tunachozungumzia hapa, na kinaenda kwa ekre, kwa kiambishi. Lazima uchukue mfumo wake, unakwenda hivi, utachukua kitenzi verb. Kanuni ni verb, yani kitenzi, sawa eh? Hii ndio kanuni. Kitenzi uta plus, sawa eh? Na wakati uliopita plus ek. Kwa hiyo ek ni kiambishi. Kwa hiyo verb plus ek, tumeelewana vizuri eh? Halafu uta plus zamiri, hapo ndio utakuwa umefanikiwa sasa kupata zamiri, sawa eh? Shahisi. Kwa hiyo hapo tutaweka shahisi plus shahisi, yani nafsi. Kwa hiyo sasa formula tumeiona hapa. Kumbe ili tufanikishe kutoa sentensi ya kujieleza au kuelezea kitu kilichofanyika, tutatakiwa tutumie formula hii. Hapa tutakuwa na kitenzi, tutajumlisha kiambishi, sawa eh? Alafu tutajumlisha nafsi. Nafsi ndio inatueleza alofanya kitendo. Kitenzi, kiambishi ndio kinatueleza wakati gani kitendo kimefanyika. Verb ndio kitenzi, kilichofanyika hicho wakati huo ni kitu gani, sawa eh? Kwa hiyo vitenzi vyetu vya leo tutatumia gitmek. Gitmek ni kitenzi Kituruki, Kiswahili ni kwenda, sawa eh? Alafu tunachukua kitenzi gelmek. Gelmek ni kitenzi, Kiswahili kuja. Sasa hapa leo tunataka tuunde sentence itakayoleta maana kuwa nilikuja, nilienda, alikuja, alienda, walikuja, walienda. Nafsi ya kwanza ben, mimi, tushaipata. Nafsi ya pili sen, wewe. Tunataka tuangalie kwa hizi sentensi ali, yani wewe ulienda, ulikuja, past tense. Tuangalie na nafsi ya tatu o, yani mtu ambaye alifanya hicho kitendo bila ya tumjui awe mwanamke au mwanaume, alikuja, alienda. Na nafsi ya mwisho ni o ya mtu wa tatu na wingi wake, walikuja, walienda. Tunapataje hiyo sentensi kwa Kituruki? Formula ndio hii tushaambiwa, kumbe tunatakiwa Turudisha kiambishi tuunge na nafsi kushne. Lakini nyuma tulishasoma kuhusu unlu uyum na tulishasoma kuhusu unsuz harfleri. Sesli harfleri na sessiz, ses harfleri na sessiz harfleri. Sawa eh? Herufi zile zenye sauti zinabadilikaje? Konsonanti tulisoma. Kwa hiyo hapa sidhani kama unataka upagawe, hamna cha kupagawisha. Kwa hiyo formula kumbe ni rahisi. Kama ni kitenzi, formula ni ile ile. Kitenzi chetu tunaanza na gitmek. Gitmek si kwenda. Sasa tunataka useme nilienda mimi nafsi ya kwanza ben. Kwa hiyo tutachukua hiyo gitmek, tutachukua shina tu. Nilifundisha kuwa Kituruki vitenzi vyao vyote vinaishia na mek au mak. Na ukivikuta hivyo wewe utatoa kama unataka uingize kwenye sentensi utoe maana fulani. Kwa hiyo hivi havitotumika. Sawa eh? Hivi havitotumika. Kwa hiyo tutatumia shina. Shina la gitmek ni git. Kwa hiyo tutachukua git. Tutachukua git, tuta plus na ek. Ek ni nini? Ek tunazungumzia viambishi vya wakati uliopita. Viambishi vya wakati uliopita ni vipi? Viambishi vya wakati uliopita ni d, d, du, du. Hivi ndio viambishi vya wakati uliopita. Sawa eh? Hivi ndivyo viambishi vya wakati uliopita. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuchukue kati ya d, b, du na du. Hapa tunatakiwa tuchague kipi tutakuja kukiweka hapa ili ijulikane tendo lilifanyika. Kwa hiyo hii maana yake ni ali kwa Kiswahili. Yaani hivi viambishi unavyoviona hapa maana yake ni ali. Ali. So ali jina, ali. Ali tenda. Kwa hiyo ali fanya nini? Kutenda hapa ndio kitendo tunacho. Kwa hiyo ali kula, ali lala, ali kitu ambacho ulishakifanya. Kwa hiyo kwa Kiswahili chake tunaibeba kama hii ali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Tayari tuna hivi viambishi. Na hivi viambishi tulisema tulivyosoma konsonanti kwa vinaweza kubadilika kuwa T, T, tu na tu. According to consonant. Consonant tulisoma, ukiona mwisho kumeishia na zile fistik cheshehab ndio ubadilika kwenda kwenye hili swala. Kwa hiyo sasa tunasema hapa mimi nilienda, mimi nilikwenda, gitmek kwenda. Sasa mimi nilikwenda, tutaungaje? Tushapata viambishi pale, kumbuka wakati uliopita viambishi vyetu tunavyo. Eken. Shaisi tunatumia nafsi ya kwanza ben. Nafsi ya kwanza ben, shaisi yake ni um, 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 um. Im, sawa eh? Im, um, um. Hivi ndivyo viambishi vya nafsi ya kwanza ben. Sawa eh? Ben, mimi. Sawa eh? Kwa hiyo tunataka tuweke hapa. Sasa tunaungaje? Kwa hiyo tayari tuna git, tuta plus. Formula inatuambiaje? Tunafuata nini? Nyuma unarudi. Ukitaka kuweka hapa itabidi urudi nyuma, unarudi nyuma kuangalia herufi ya mwisho ni nini. Herufi ya mwisho ni T. T. Kwa hiyo hapa tulitakiwa kuunga nini? Na mwisho wake hii ni consonant. Hii ya nyuma yake ni irabu. Irabu ni E. E maana yake ni E hapa. Kwa hiyo itabidi tuunge D. Lakini D tukija kuiweka hapa D, formula inatuambiaje? Formula inatuambia kuwa D haiwezi kukaa kwa gitidi. Kwa sababu gani? D uchange kuwa T. Fistik cheshapu tumesoma herufi zisizokuwa na sauti na zenye sauti. Pale tumesoma mageuzi yake tukaambiwa D ita change kuwa T. Kwa hiyo kumbe hapa tunachotakiwa ni kuweka T. Kwa hiyo kumbe tunatoka D it changed to T. Kwa hiyo tutakuja kuchukua T apart from D. Kwa hiyo hii D hapa itafutika. Kwa hiyo itakuwa T. Kwa hiyo hapa tutakuwa na T. Baada ya T maana yake tunatakiwa tuweke kiambishi chetu cha um, um, um. Um, tukifuatilia ya mwisho ni void E. Tukija tunatafuta tunakuta E ni hapa, should be taken. Tutachukua im. Im tukija kuiweka hapa, sawa eh? Itakuwa gittim, lakini formula inatuambia E na E ni void, kwa mmoja lazima adondoke. Kwa hiyo hapa tutaua mmoja, Sawa eh? Kwa hiyo itabaki M. Kwa hiyo ukiplus hapa utapata kitu kimeandikwa gittim. Kwa hiyo gittim kwa Kituruki nilienda. I went kwa Kiingereza. Nilienda. Karibu sana darasani kujifunza Kituruki na mtu makini. Görüşürüz, kendine iyi bak.